We, amkeni bwana, amkeni.
Una uhakika umemwona kaingia humu?
Na uhakika 100% macho hana pazia. Nilivyoona tu nikaona huyu mke wa blaza na huyu Mpemba wanafanya nini? Na mwenyewe unawafahamu Wapemba walivyo. Nikaona Mpemba naomba lift anapiga nao, nikasema ngoja nifuatilie nikaone nini kinaendelea. Nikafuatilia nikaenda moja kwa moja. Nimekuta wanaingia ghetto na yule Mpemba mke wa blaza kwa macho yangu mwenyewe mawili, na uhakika 100% na pia mamangu mzazi.
Haya bwana, sisi tunafuatisha macho yako. Kesi maana kesi.
Twende huko. Twendeni mkaone.
Ah, mdogo wangu serious kabisa ujue, acha oya mjumbe. Mimi naenda kuua ujue.
Na mimi ndo namuuliza hivyo.
Sikia niambieni blaza, mimi na tunaniliu matani. Nisije kutania na nilio swala kama hilo.
Mjumbe mimi ujue naenda kuua. Ah, subiri mke anaoa mjumbe, mke anauma bwana wewe.
Usibwage. Nitarusha ndege sasa. Najua anauma, ila tuliza tuliza kidogo, weka hata kijiko upawa, mambo yawe mchuzi ukae. Wewe unaenda kuinda sungura afu unapiga mikelele. Akikusikia unafikiri atakaa. Unarusha ndege kama hivyo. Mambo yanaenda taratibu.
Simba mwenda pole ndio mla wanyama.
Ndio anakula nyama. Sasa je?
Twende mdogo mdogo tukashuhudie mwenyewe.
Mambo mazuri yataka haraka. Ficha panga, ficha panga ile.
Si shida yako ujue.
Oya baridi hamna. Fresh wewe.
Ficha panga.
Bwana ndio.
Ndio hapa eh?
Ndio chumba hichi.
Hamna shida. Cholo. Bwana Cholo, Cholo kiua. We bwana Cholo. Cholo, mimi najua upo ndani humo. Huku nje sijaona kufuli wala kichwa. Najua umejifungia ndani, usijifanye wewe utumbo maini, sijui moyo ukae ndani. Fungua mlango huku, kuna jambo dogo tunataka tuzungumze. Cholo kiua, mbona unakuwa hivyo Cholo? Wewe fungua mlango utoke umalizane vijana wenzio huku. Eh? Wanawake mbona hapo wengi Cholo, eh? Wanawake sasa hivi mpaka kwa mafungu buku jelo unapata wanawake watatu wanne. Buku jelo yako tu unachukua wanawake wote hao. Lakini wewe utakuja vipi kuchukua mwanamke mwenzio Cholo? Cholo kiua, tabia umetoa wapi Cholo kiua, eh? Mtoka nje, fungua mlango kwanza umalizane wenzio.
Kama anaje kutoka nyumbani tutie moto.
Ah, no. Vitu kama hivyo bwana, serikali hatufanyagi bwana. Usitie moto bwana.
Hata hilo lenyewe wazo mjumbe, oya.
Atatoka.
Asa mtu mwenyewe anaje kutoka yeye amejifungia ndani huko.
Alafu bwana Cholo, nisikilize bwana mjumbe.
Sheria ifuate mkondo wake.
Huyo mwanamke mwenyewe kwanza mimi nishamwacha kitambo tu. Au sio bwana? Mimi ninachotaka akanionyeshe simu yangu ameniwekea wapi pamoja na hela. Sina shida naye nyingine yoyote. Humo ndani nchi mnacheza game PlayStation au sio? Kimazingira huyo hapo akitoka atarudi, mtaendelea kucheza PlayStation yenu kama kawaida. Mimi sina haja naye tena huyo.
Sie kikubwa anachotaka ni simu na pesa zetu basi, hamna kingine.
We Cholo. Cholo. Tuliza mentali, hasira za nini? Eh? Cholo. Cholo kiua, fungua bwana umalizane na vijana wenzio.
Sebu vyangu ndengepwe. Niamalize mmekuja na mafuta.
Eh? Kumbe mjumbe umekuja na mafuta?
Ah, mjumbe.
Na mafuta nao kelele.
Eh?
Mjumbe nini tena?
Sasa mimi shughuli nimealikwa. Nimefanya kosa kuja na ndizi?